Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu ambao mnanisikia. Naitwa Godly Mbarikiwa mwana wa Mbakirwa. Ninakuletea neno la Mungu ambalo lina kichwa kinasema kuza kiwango chako cha imani. Ndugu yangu, nataka nikwambie neno moja ya kwamba kama hutaamua kukuza kiwango chako cha imani, utapata shida sana katika maisha yako ya kiroho. Kwa sababu maisha yako ya kiroho yanahitaji kukua katika imani. Imani yako ikinapokuwa inaongezeka katika roho yako, utaona mafanikio makubwa sana katika mwili. Lakini imani yako ikiwa haiongezeki, hauwezi kuona mafanikio makubwa sana katika mwili. Ndio maana nimekuletea neno hili ya kwamba ukuze kiwango chako cha imani ili roho yako iweze kupata faida. Kumbuka ndugu yangu, maana ya imani wengi tunaijua kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na chanzo cha imani ni kusikia. Imani huja kwa kusikia, na kusikia kwenyewe unakuja kwa kusikia neno la Kristo. Ndio maana nakwambia siku njema leo, kuza kiwango chako cha imani. Nakwambia ndugu yangu, maamuzi yako ndio yatakayofanya imani yako ikue. Bila kufanya maamuzi, imani yako haiwezi kukua kabisa. Unaweza kuona mtu mfanyabiashara anapokuwa anaamua kukuza biashara yake, yeye anakuwa ameamua kutoka ndani kabisa moyo wake, na hatimaye anakusudia namna ya kuweza kuweka mipango yake vizuri na kukuza kiwango chake cha biashara, na baada ya muda anaona biashara yake imekua. Na mimi leo ninakuambia kwamba kuza kiwango chako cha imani. Imani yako inapaswa ikue ili uweze kuona matokeo makubwa katika maisha yako ya mwilini. Bila imani yako kukua, utasikia tu kwa wengine wanafanya mambo makubwa, alafu wewe usikii. Kwako huwezi kuyaona kwa sababu hujaamua kukuza kiwango chako cha imani. Kuna akida mmoja aliamua kumfata Yesu. Alipoamua kumfata Yesu akamwendea. Ngoja tuangalie hapa katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupoza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Unaweza kuona hapa neno la Mungu Yesu anasema hajaona imani kubwa namna hii kwa yote katika Israeli. Huyu akida alisikia kwamba Yesu anaponya, kama nilivyokuambia kwamba imani huja kwa kusikia. Akafanya maamuzi yeye mwenyewe ya kutoka nyumbani kwake mpaka kumfuata Yesu. Alipomfuata Yesu akakutana naye, akamwambia shida aliyokuwa nayo, akamwambia, ndugu yangu, nina mtumwa hivi na hivi anaumwa. Unaweza kuona asingefanya maamuzi asingekutana na Yesu. Ila maamuzi yake ya kutoka nyumbani ndio yalimfanya kwamba aje akutane na Yesu. Na alipomwelezea Yesu, Yesu akasema nitakuja nimponye huyo mgonjwa. Huyu akida akasema, huenda akajisemea moyoni mwake kwamba Yesu yuko bize sana, nikisema nimsubiri itachukua muda na mgonjwa anaumwa. Kumbuka hata kipindi kile cha Lazaro alipokuwa anaumwa, walimwambia uje umponye. Yesu akasema nitakuja nimponye, lakini mpaka Lazaro akafa. Huenda huyu akida alisikia maneno hayo, lakini huyu akida akasema hapana, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Yesu akasema sijaona imani kubwa namna hii. Unaweza kuona kwamba huyu mtu alikuwa na imani kubwa. Hakutaka Yesu aende nyumbani kwake. Aliamini kwamba imani inakuja kwa kusikia neno, na neno linafanya uumbaji. Kumbuka hata wakati Mungu anaumba hii mbingu na nchi, Mungu alitumia neno. Alisema na iwe milima, ikatokea milima. Alisema na bahari, ikatokea bahari. Iwe miti, ikatokea miti. Kwa hiyo huyu akida alijua ya kwamba neno la Kristo lina nguvu sana.
Sijajua wewe ndugu yangu una imani gani kuhusu neno la Mungu, ila kama unajua ya kwamba neno la Kristo lina nguvu sana, ukitamka tu maneno kwa imani yote yanatokea. Bora tumetamka kwa imani. Unapokuwa unatumia imani kutamka, mambo yanabadilika katika maisha yako. Hata ukitamka imani kuhusu maisha yanayokutesa au familia yako au kazi yako, unapokuwa unatamka kwa imani, mambo yanabadilika. Kumbuka kuna kipindi Yesu alisema namna hii haitoki ila kwa kuamini. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa unaomba jambo lolote lazima uamini kwanza ndio hilo jambo liweze kutokea. Kama huamini hilo jambo ambalo unaliomba haliwezi kutokea. Mungu anajibu maombi, ndiyo tunajua wengi, lakini anajibu maombi ya wale ambao wameomba kwa imani. Kama unaomba bila imani, ndugu yangu, utakuwa unapoteza muda. Ndio maana leo nakwambia kuza kiwango chako cha imani. Huyu ndugu akida alikuwa ameshakuwa kiimani. Ndio maana akamwambia Yesu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Aliamua kutoka nyumbani kwake mpaka kwenda kwa Yesu, na Yesu alipomsikiliza akasema, katika Israeli sijaona mwenye imani kubwa namna hii. Kwa sababu huyu alikusudia kutoka ndani ya moyo wake kwamba huyu Yesu nimeshasikia habari zake, kwamba Yesu ni anaponya. Kwa hiyo kile kiwango kile kikakaa ndani ya huyu akida, akajua ya kwamba kama ameshawaponya wengi kiasi hicho, hata mimi huyu ndugu yangu atamponya huyu mfanyakazi wangu. Kwa hiyo moja kwa moja ninakwambia na wewe ndugu yangu ambaye unanisikia, kuza kiwango chako cha imani siku njema leo, kama alivyokuza yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12. Huyu mwanamke kumbuka, aliamua kutoka na kwenda kumgusa vazi la Yesu, ila asingeamua kutoka, bila shaka asingepona. Lakini alipokuwa ameamua kutoka nyumbani kwake na kwenda kumfuata Yesu, baada ya kusikia kwamba Yesu anaponya, akapokea muujiza wake muda ule ule. Nami ninakwambia kwamba naomba unielewe kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ni nini ambacho unakitaka kwenye maisha yako? Kile ambacho unakitaka kitafutie neno. Tafuta neno la kusimamia. Ukipata hilo neno la kusimamia, huenda ni kazi inakusumbua. Tafuta maneno ambayo yanahusu kazi. Ukipata hilo neno, lisimamie neno hilo. Ukishalisimamia neno hilo, wewe ng'ang'ana hapo. Ukishang'ang'ana hapo, mambo yatabadilika kabisa, kwa maana Mungu hasemi uongo na hajawahi kusema uongo. Yeye sio mwanadamu. Kumbuka, lolote ambalo ameliahidi kwenye maisha yetu ni amini na kweli. Nami ndio maana nakuhakikishia kwamba neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni uzima. Wewe ambao unaumwa, tafuta neno la Mungu ambalo linazungumzia uponyaji. Ukilipata hilo neno, hakika ukilisimamia vizuri, uponyaji utaingia ndani yako. Ninakwambia ya kwamba Mungu hajawahi kushindwa sehemu yoyote ile. Mungu hajawahi kushindwa sehemu yoyote ile. Wengi tunamjua yule kipofu Bartimayo, aliposikia habari za Yesu tu, alipoita, Yesu akaitika, akapokea muujiza wake. Kumbuka neno la Mungu linasema niiteni nami nitaitika. Unapokuwa unaita, Yesu anaitika. Masikio yako hayawezi yakasikia kama wewe upo mwilini, lakini nakuomba siku njema leo upandishe kiwango chako cha imani ili upate kusikia hata sauti za rohoni, kwa sababu imani yako ikikua, hata sauti ya rohoni utaisikiliza vizuri. Unaweza kuona akasema tu, sema neno na mtumishi wangu atapona. Na ni kweli mtumishi yule alipona muda ule ule. Hata huyu aliyetoka damu baada ya kugusa tu, naye alijisemea moyoni kabla ya kwenda, nitaenda niliguse lile vazi, na nikishaligusa lile vazi nitapokea uponyaji. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ndugu yangu, imani huja kwa kusikia. Maneno ya Mungu unapokuwa unayasikia, yatendee kazi. Ukiyatendea kazi, imani yako itakuwa na kiwango chako cha imani kitabadilika. Hebu jaribu kuwaza huyu mtumishi wa Mungu Ibrahimu alipokuwa anaambiwa ya kwamba akamtoe mtoto wake kwa sadaka. Mtoto wake kuna kipindi akamuuliza baba, baba, kisu tunacho, kuni tunazo, lakini mwana kondoo mbona hatuna? Ibrahimu akasema Bwana atajipatia mwana kondoo huko huko. Angalia, Ibrahimu hapa ameongea kwa imani, kwa sababu Ibrahimu aliahidiwa kwamba katika Isaka nitakubariki, uzao wako utakuwa ni mkubwa.
Kwa hiyo akajua kwamba hata nikienda kumchinja huyu, huenda Mungu atamfufua tena. Kwa hiyo kiwango cha imani cha Ibrahimu kikawa ni kikubwa sana, ndio maana mpaka leo anaitwa baba wa imani. Kumbuka akafika pale akamfunga Isaka mikono, akaweka kuni, akamweka juu ya kuni, akachukua kisu, akataka kuanza kumchinja. Ndipo yale maneno aliyokuwa ameyatamka ya imani kwamba Bwana atajipatia mwana-kondoo. Maneno yanaumba ndugu yangu, maneno yanaumba. Pale pale akaambiwa Isaka, akaambiwa Ibrahimu kwamba angalia nyuma yako mwana-kondoo huyo, hebu mwache Isaka usimchinje. Kwa hiyo yale maneno yake ya Bwana atajipatia mwana-kondoo yakazaa kondoo, mwana-kondoo akatokea. Sijui wewe ndugu yangu unajitamkia nini katika maisha yako ya wokovu? Unajitamkia nini katika maisha yako ya kila siku? Unaitamkia nini familia yako au biashara yako? Mimi sijui, ila kama unayatamkia maneno mabaya, kumbuka kinywa kinaumba. Ndio maana mabaya yanakupata, kwa sababu unatamka mabaya kwenye maisha yako kila siku, unatamka mabaya kwenye kazi yako, unatamka mabaya kwenye familia yako, hadi watoto wako unawatamkia mabaya. Unawaambia waangalie masikio hawa kama nguruwe, unawaambia angalia hawa watoto mmekuwa msikia mwelewi, hata shuleni ndio maana mnapata mbili, mnapata sifuri. Nakwambia ndugu yangu, kwa kufanya hivyo watoto wako watazidi kuwa wa mwisho. Nakwambia leo, badilisha kiwango chako cha imani, kikuze kwa kusikia neno hili. Unapokuwa unasikia neno hili, neno la Mungu siku zote linakuza kiwango cha imani, na imani yako ikishakuwa, maisha yako yatakuwa yanaenda kama Mungu anavyotaka yaende. Kumbuka neno la Mungu linasema ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo kama huna imani, waisee, hauwezi ukaishi kuwa mwenye haki. Neno la Mungu linapokuja kwako linakuwa linakusudia kabisa kwamba wewe ubadilike, kwamba wewe ukue kiwango, utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Labda niongee na nyie watumishi wa Mungu ambao mnaitenda kazi ya Bwana. Kumbuka sana hawa imani ikishakaa ndani ya mtu inaleta matokeo makubwa sana. Imani ikishakaa ndani ya mtu inaleta matokeo makubwa, na imani hii inakuja kwa kusikia neno. Hauwezi ukawa na imani kama hausikilizi neno mara kwa mara. Hauwezi ukawa na imani kama hausomi Biblia. Imani inakuja kupitia neno. Imani inapita kwenye neno. Nje ya neno inakuwa ni imani ya mashetani. Imani siku zote inapita kupitia neno la Mungu. Ukiona mtu anasema ana imani alafu hayupo katika neno la Mungu, ujue kuna wengine wanasema hivi, kila mtu na imani yake, kila mtu unasema wewe unajua maana ya imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hasa wewe unayesema kila mtu na imani yake, imani gani? Huyu anasema hivi kwa sababu tu anaongea kwamba kunywa pombe kidogo usilewe, ndio maana anatetea hiyo, anatetea huo uovu, kitu ambacho kinakuwa sio sawa. Nakwambia ndugu yangu, imani ipo katika neno la Mungu. Imani haipo nje ya neno la Mungu. Neno la Mungu ukilisikia, ukiliamini, mabadiliko yanakuwepo. Neno la Mungu unapolisikia na kulitendea kazi, lazima utaona faida na imani yako inazidi kukua. Ibrahimu kuna kipindi aliambiwa na Mungu atoke aende kusikojulikana mpaka Mungu atakapomwambia hapo hapo ndipo kaa ili nikubariki maeneo hayo. Ibrahimu aliposikia lile neno hakukaa tu, aliposikia tu akachukua hatua, akaanza kuondoka. Akaanza kuondoka Ibrahimu kuelekea huko ambako Mungu anataka aelekee. Ibrahimu alipokuwa anaondoka, hebu jaribu kuwaza kama huyu mzee Ibrahimu anatoka, alafu ajue anakoenda. Hebu jaribu kuwaza ni imani kubwa gani aliyokuwa nayo. Ndio maana anaitwa baba wa imani. Alitoka akawa anaelekea huko ambako Mungu amemwambia wewe nenda mpaka nitakapokuambia kaa hapa. Kama watu wangemkuta njiani wangemuuliza Ibrahimu unaenda wapi? Ibrahimu angewaambia kwamba mimi Mungu ameniambia niende tu mpaka nitakapoambiwa ni hapo, kaa hapo ndipo nitakapokaa. Kwa hiyo hata wewe nakwambia ndugu yangu, ukisikia neno la Mungu usitumie akili zako. Neno la Mungu aliendi pamoja na akili. Aliendi pamoja na akili. Mtu mwenye akili wakati ule wa Yesu kugeuza maji kuwa divai, alipomwambia chota maji mpelekee MC, mwambie juisi imepatikana, mtu mwenye akili angeona huu ni upumbavu kabisa. Lakini mtu mwenye imani alichota maji akapeleka kwa MC. Akasema bwana juisi imeshapatikana, na hatimaye MC kuonja yale maji ikawa juisi tayari muda ule ule, na hatimaye mapipa yote akageuka kuwa juisi. Kwa hiyo kuza kiwango chako cha imani kwa kusikia neno la Mungu mara kwa mara. Isipite siku bila kusikia neno la Mungu, wala isipite siku bila kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu mara kwa mara, sikia neno la Mungu mara kwa mara, na Moyo wako utabadilika. Kumbuka neno la Mungu nasema ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Ujue watu wanafanya dhambi kwa sababu hawana neno la imani ndani yao, kwa sababu mtu akishakuwa na neno la imani ndani yake, Roho Mtakatifu atamkumbusha kupitia lile neno, na hatimaye huyu mtu atabadilika kupitia lile neno. Roho Bwana anatembea katika neno. Kwa hiyo kama hauna neno ndani yako, Roho Mtakatifu atashindwa kupita. Kwa hiyo nakwambia kwamba jifunze mara kwa mara neno la Mungu, lisikie mara kwa mara neno la imani, na imani yako itapanda, na yoyote kwenye maisha yako utayaamuru kwa neno tu, kama nilivyokuambia ya kwamba kinywa kinaumba. Utakapokuwa unatamka tu, mabadiliko utayaona kwenye maisha yako. Na siku zote penda kujitamkia mema, wala sio mabaya. Jitamkie mema hata kama hujayaona hayo mema, endelea kujitamkia. Kumbuka hapa Ibrahimu mwana-kondoo hakumuona, lakini akatamka akasema kwamba Bwana atajipatia mwana-kondoo, mwanangu, hata usiogope. Na kweli mwana-kondoo akatokea. Kwa sababu gani? Alitamka mema. Lakini asingetamka, bila shaka pale yangekuwa ni mambo mengine, labda tungesikia kitu kingine kabisa, lakini kwa sababu kinywa kinaumba, mwana-kondoo akatokea. Ndugu yangu, nakwambia ya kwamba imani yako ikuze kwa kusikia neno la Mungu ili uweze kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako ya kila siku. Maisha yako kila siku yanahitaji kubadilika. Maisha yako kila siku yanahitaji kukuza. Hii miujiza tusio tunasikia tu kwa watu wengine, tusikie hata kwako ukitushuhudia, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ili neno la Kristo nalokuwa unalisikia liumbike ndani ya moyo wako. Likishaumbika ndani ya moyo wako, anza kulitumia, kwa maana imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo chochote unachokisikia anza kutumia. Hata mtumishi wa Mungu Nuhu aliposikia kwamba Nuhu tengeneza safina, akukaa tu, akaanza kutengeneza safina. Lakini wewe ndugu yangu, umesikia maneno mangapi? Maneno mengi umeyasikia, lakini unayaacha kama yalivyo. Ndio maana kiwango chako cha imani hakikui, kiwango chako cha imani hakibadiliki. Lile ambalo unalisikia liingize kwenye matendo, utaona mabadiliko. Kama umesikia neno kuhusu uponyaji, hebu liingize kwenye matendo, utaona badiliko kwamba afya yako inaanza kurudi. Kama umesikia neno la wokovu, liingize kwenye matendo, utaona mabadiliko. Kwa maana imeandikwa, kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kama tu kila siku unaomba sala ya toba bila kuamini, hauwezi ukabadilika. Utajikuta unafanya dhambi kila siku na Yesu hajaingia ndani yako. Kwa hiyo kuna watu wengine wapo kwenye wokovu miaka mingi, lakini bado hawajafurahia ile furaha ya wokovu. Furaha ya wokovu inafurahia kwa kuamini ndani ya moyo wako. Unapokuwa unaamini moyoni mwako, Yesu Kristo anaumbika ndani yako, na ukikiri kwa kinywa sasa, mapepo yanasikia kwamba huyu mtu sasa sio wa kwetu, yanakuachia na kukuweka huru na kukuacha huru kabisa. Naomba unielewe ya kwamba wokovu unakuja kwa kusikia. Unapokuwa unasikia tu, Yesu Kristo anakupa imani ndani ya moyo wako, na kinywa chako kikitamka sasa unapata wokovu. Hata uponyaji unakuja vivyo hivyo kwa kusikia. Unapokuwa unasikia, imani yako inapanda. Mwisho hapa naenda kumwombea mtu ambaye anaumwa, na nikishamwombea mtu anayeumwa nategemea ushuhuda kutoka kwako, kwa sababu neno hili limekuja sio bure. Neno hili limekuja kwa lengo la kubadilisha maisha yako. Wewe ambao unaumwa, nakwambia leo utapokea uponyaji, kwa sababu neno hili limetumwa kwako ili likutoe katika maangamizo ya magonjwa uliyokuwa nayo, katika maangamizo ya mikosi, katika maangamizo ya nuksi. Hayo maangamizo leo yanaenda kutolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu amelituma neno la imani likuongeze imani, na hatimaye utoke hapo ulipo uweze kuwa mtu mzima kabisa, uweze kuwa na mtu mwenye ushuhuda. Ndio maana naomba unielewe ya kwamba Yesu Kristo damu yake msalabani haikumwagika bure. Damu yake msalabani ilimwagika ili wewe uweze kuokolewa, ilimwagika ili wewe uweze kupona, kwa maana imeandikwa, kwa kupigwa kwake tulishaponywa zamani. Lakini kwa nini huo ugonjwa bado unakutesa? Kwa sababu imani Imani yako ni ndogo. Kwa sababu imani yako ni ndogo, unaanza kuzama katika bahari, unazama kama Petro alivyokuwa anazama, kwa sababu ya imani yako pungufu, kwa sababu ya uhaba wa imani wako. Ndio maana nakwambia kwamba leo amini maneno haya ninayokuambia kwamba unaenda kutoka katika shida uliyokuwa nayo, unaenda kutoka katika mateso uliyokuwa nayo. Na kuomba ndugu yangu, nielewe neno hili ya kwamba Yesu hakufa bure. Damu ya Yesu sio kwa ajili ya watu wachache, ni kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili yako pia na wewe. Na kama unataka kuokoka, ndugu yangu, fatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, nisamehe dhambi zangu zote, na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Sante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Sante Bwana Yesu kwa kuingia ndani yangu. Kwa kufanya hivyo tu, ndugu yangu, umeshaokoka na Yesu ameshaingia ndani yako, ameshakupa badiliko kabisa, na anasema ya kwamba uwasamee dhambi zao na kuwaponya magonjwa yao. Kama umeshaamini kabisa ndani ya moyo kwamba umeshaokoka na kusamehewa, huo ugonjwa mbele za Yesu si kitu. Wewe ambaye umeokoka, weka mkono kwenye moyo. Na wewe ambaye unaumwa mwili mzima, weka mkono kwenye moyo. Na wewe ambaye unaumwa mguu, wewe ambaye unaumwa sehemu yoyote ile, weka mkono hapo ambapo unauma. Nataka niombe kwa imani, alafu wewe ulete ushuhuda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila mipango ya adui shetani, kila nguvu za giza ambazo zilimkamata huyu mtu, liwe ni pepo la ulevi, liwe ni pepo la sigara ambao lilimfunga huyu mtu kwamba asiokolewe, leo amekiri kwa kinywa, ameokoka. Moto wa Yesu wake ndani yake, pepo toka nje, pepo toka nje, pepo kansa, pepo kisukari, pepo ukimwi, pepo madonda ya tumbo, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza baraka kwa mtu huyu kuanzia leo. Ninatangaza kibali kwa mtu huyu kuanzia leo. Ninatangaza mafanikio kwa mtu huyu kuanzia leo. Natangaza amani katika ndoa kwa mtu huyu kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Roho Mtakatifu, asante kwa kuthibitisha neno hili katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu, kama umeshapokea muujiza wako, nipigie simu kwa namba ifuatayo. Nipigie simu kwa namba ifuatayo, alama ya kujumlisha 255 757 052188. Ndugu yangu, nipigie simu ili unipe ushuhuda, na Mungu akubariki sana. Mungu akuzidi kukuinua, Mungu azidi kukutunza. Amen.